Nishapokea ujumbe wako, umekosana na mke wako eh?
Eh.
Mlikosana lini ndugu yangu?
Tulikosana last week but one.
Last week but one eh?
Eh.
Na unasema aligundua na mpango wa kando.
Eh.
Ehe, ulikuwa na mpango wa kando?
Wacha nielezee kwa haraka haraka.
Mhm.
Tumekuwa naye kutoka 2015.
Mhm.
Wakati nilikuwa huko mimi nilikuwa agent wa NASA.
Mhm. Ehe.
Sasa nikiwa pale
Eh.
Eldoret tukajuana.
Mhm.
Baadaye tukaamua kuhamia Mombasa juu hapo ndio mahali mimi naishi.
Mm.
Sasa tukakuja, yeye akapata kazi mahali pengine, akapatana na mzungu.
Mhm.
Baada ya kupatana
Nani akapatana na mzungu?
bibi yangu sasa.
Oh, mke wako akapatana na mzungu.
Eh.
Mhm.
Sasa baada ya kupatana akanambia hapa tunatafuta pesa.
Mm.
Alafu kisha baadaye niachane na yeye sasa tuende tukajenge maisha yetu.
Mhm.
Ilifika last week sasa, kama wiki kama mwezi imeisha, mzungu akarudi kwao.
Mm.
Bibi yangu akaniita mahali alikuwa amekombolewa.
Mhm.
Sasa kufika pale tukaishi kama sema kama mwezi hivi.
Mm.
Sasa siku moja mimi natoka kazini sasa kumwambia tukutane pale Mama Ngina.
Mm.
Kuvuka feri mimi anapigwa simu na mzungu tena, wanaanza kuongea ile wivu wa mapenzi, tukaanza kusumbuana pale kwa feri, hata karibu nimrushe, watu wakatushika pale.
Yaani karibu umrushe kwa pale kwa feri.
Hata hiyo ndio imetukasirisha sasa, tuongei.
Mm.
Nikimtumia ujumbe ajibu.
Mhm.
Sasa tena amepata kazi kwingine. Sasa unaona nao waheshimiwa walizima simu.
Mm.
Sasa imekuwa sasa manzi, sasa mimi hata nashangaa nimwambie vipi? Sasa nashangaa nifanye vipi sasa?
Kwa hivyo unajua sikuelewi hapa. Kwa hivyo ni mke wako ana mpango wa kando ama ni wewe una mpango wa kando?
Sasa vile na mimi vile tuliachana, si hata mimi nilipata.
Ulipata mwingine?
Sasa vile nilipata mwingine, yeye hataki kusikia nikipeleka kitu kule.
Mm.
Sasa nikagundua kuna pesa ambazo nikitoka tukiwa pale kazini, yule mwanadada akakuja.
Mm.
Naye jamaa wangu wa kazi akamwambia yule ndio mpango wangu wa kando.
Mm.
Sasa bibi yangu ikawa madharau, aniheshimu kwa nyumba.
Mhm.
Sasa pale ni kwake siwezi ongea.
Mhm.
Akiniambia hata karibu ananiambia nioshe vyombo bana.
Mm.
Sasa hii maisha sasa na mimi naona kama sijui ametumia nini juu I'm just thinking about him.
Bado nampenda, lakini wacha nikuulize Bwana Salim, eh?
Eh. Aha.
Wakati alipatana na huyo mzungu, wewe ulimkubali, ulikubali akuwe na ule mzungu, lakini makubaliano ilikuwa ni kwamba yeye anatafuta, lakini wewe bado ni mke ni bwanake.
Aha. Eh.
Wewe ulikubali hivyo?
Na wakaenda wakapimwa, wakaniambia wako sawa.
Mm.
Na hata nikaitwa siku moja na hata nikapewa 15,000.
Na haukuwa na any problem with that?
Sasa sikuwa na any problem juu alikuwa ananiambia anataka sijui anataka tununuliwe nyumba kama mbili.
Mm. Mhm.
Alafu kuna hela alikuwa, alafu pia alikuwa ananipea tu pesa wakiwa na yeye. So sikuwa na shinda sana na yeye mimi.
Yaani ndugu yangu Bwana Salim, hata ile wivu ya mapenzi haikukuingia. Ile wivu ati mwanamume mwingine anaenda na mke wako eti kwa sababu anatafuta hela na mali.
Bwana Gidi, unajua mambo ingine kuna wakati nafikanga unatulia juu sasa huyu mwanadada nishampenda, hata akifanya vibaya sioni kama ni vibaya, na ni vizuri tu.
Mm. Mhm. Na yeye pia bado alikuwa nakupenda.
Alikuwa ananipenda juu hawezi kuwa ananisaidia kama anipendi wewe pia yeye.
Kwa hivyo pale anajua tu yuko kazi.
Pale yako kazi sasa vile mzungu ameenda sasa, vile sasa mzungu ameenda na mimi nikarudishwa kule kwa ile nyumba.
Mhm.
Sasa vile tumeanza kukosana nikaona saa imezidi yani.
Wololo, haya.
Sasa juzi hata security ndio ilikuwa inatushika hapo feri.
Shikilia hapo. Haya, shikilia hapo kidogo kwa sababu nataka kupigia mke wako kwa sababu ya muda.
Sasa asante.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 26.
26. Na wewe mwanadada?
Eh. Huyu mwana ako na 29.
29. Kwa hivyo hata ni mzee kukushinda eh?
Eh. Ni mzee.
Haya, shikilia hapo kidogo nampigia simu eh. Umesema anaitwa Pendo eh?
Anaitwa Pendo eh.
Haya.
Unaongea na Pendo, ni nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Nasikia, najua.
Umeshangaa tunakupigia simu leo?
Nashangaa mimi napigiwa simu.
Sasa Pendo iko hivi eh? Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anaitwa Salim, si unamjua?
Anaitwa nani?
Salim.
Salim.
Unamfahamu? Mbona unacheka?
Anamjua.
Sasa Salim anasema hivi, nyinyi ni wapenzi na eti mlikuwa mmesikizana kwamba wewe utakuwa na mzungu fulani ili mtafute mali, lakini baadaye anasema bado na uhusiano na huo mzungu na ilikuwa eti mshaachana na ushapata ile mali. Sasa sijui kama ametudanganya ama ni kweli ama mambo iko vipi.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Actually this man is nuts. Hivyo hivyo amesema hivyo na niko kwa hewa saa hizi kila mtu ananisikiza.
Si hivyo ndio ametuambia.
Oh my God. Oh my God. Oh my Mama, hebu kuzima gas kwanza. Guys. God. Oh my God. Actually this boy is nuts. Holy Mary, Mother of God. What?
Okay, na pia ametuambia, sikiza tu vile ametuambia. Ametuambia pia yeye pia alikuwa na mwanadada mwingine lakini mlikuwa kwa uhusiano, kwa hivyo hiyo pia anasema ilikuudhi.
Oh God.
Okay, iko hivi.
You know what?
Ongea naye yuko hapa Salim.
Yaani hata hakuna kitu naweza sema.
Ongea na Pendo.
Oe, B. Hello.
Hakuna kitu naweza sema.
We, si uongee tu. Mbona sasa mbona wakopa kuongea saa hii?
Hiyo ni nini unaenda kusema mbele ya watu seriously? And you know everything is a lie. Unajua unadanganya kila mtu. Hiyo ni nini unasema mbele ya watu?
Sasa umekuwa na mzungu sasa. Sasa juzi tulikuwa tunakosania kwa ferry juu ya hiyo.
Oh my God.
Tulikuwa karibu turushane kwa feri.
You are not. You know you are not. You are a madman. Just back off me. Hey, hey, Jesus.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
He? Salim.
Bwana Gide.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Pendo amekata simu. Hebu ngoja kidogo nimtafute.
Mtafute mara nyingine tafadhali.
Okay, haya Pendo, okay, shikilia hapo kidogo. Pendo amekata simu, acha nimtafute tena. Naomba Pendo tafadhali.
Please enter your complete PIN number.
Inaonekana kwamba hayo mambo ambayo nani amefichua imemuudhi sana, lakini wacha tujaribu kumuongelesha tuone mambo itakuwa vipi hapo. Pendo amekasirika sana kwa
Ameshtuka.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
Hello.
Pendo, pole pole, najua yale mambo ambayo imefichuliwa imekushtua, pole sana, naelewa.
What? You know, hata ningependa niongee na wewe, sio yeye.
Haya, ongea na mimi basi.
If I tell you the truth, hata hautaamini.
Hebu niambie, what is the truth?
The truth is, and get it from me. That boy, I met him some years back. We became friends. I'm a lady. I have two girls. I have two kids, by the way.
Oh, you have two kids, eh?
Niko na watoto wawili ambao si wake. Na nikakutana naye nikiwa niko single, tukakubaliana kama watu wazima, tukaanza kuwa na uhusiano. And then he's not somebody who cannot trust. Because ni mtu haeleweki, hujui, huwezi jua ni biashara gani anafanya, hujui maisha yake ni nini anashughulika nayo. Ikawa tunatatizana saa yote, tunatatizana sababu ya wanawake. Atakaa hivi unasikia anakuambia sijui niko na fulani, sijui niko na fulani. There's so many things anakuambia mpaka unaudhika. Nikimwangalia naona huyu mtu si serious kwa life yangu. Akuja akaniambia mimi nataka kusettle down na uko aje? Nikamwambia kwa saa hizi mimi siko tayari kusettle down kwa sababu niko na uhusiano na mtu mmoja ambaye yuko nje. Na sitaki akija na kona matumaini na mimi apate tayari niko na uhusiano ambao uko serious. That was our understanding. Then ikafika mahali nikaona hatuwezi pelekana places. Yule mambo ananifanyia vitu kwa anafanya, nikasema acha tu niachane naye. To that extent ya kuja kuambia hata siamini.
Oh, okay. Kwa hivyo huyu mzungu ulikuwa naye hata kabla ukutane na huyu kijana.
Niko naye tokea zamani, ndio amekuwa akinisupport na ni rafiki yangu, urafiki tu ambao hauja get to something serious. Unajua wale ni watu ambao huwezi, si mtu ambaye anaharakisha maneno kama sisi. Tuko marafiki, ananisaidia, but I don't know yale mambo ambayo anawaza. Na tukikutana naye nikamwelezea iko hivi. Kwa sababu ule ni mtu ambaye yuko mbali na mimi, haishi hapa, anaishi Texas. Na mimi ni mtu mzima na mimi ni binadamu, naelewa.
Kweli.
So let's get to an understanding. Lakini katika mahali ambapo yenyewe hata kama ni kuachana naye ningeachana naye, lakini zile vitu ambazo huyu bwana anafanya, aki nikiwaelezea hata mtashangaa. Lakini kuja kunipeleka kwa redio kusema vitu kama hizo, yani hata sina say, sina kitu ya kusema.
Okay, tumekuelewa. Ndio maana huwa tunapiga simu ili tuweze kusikia the other side of the story.
Hata I don't know what to say, by the way. I don't know.
Tunaelewa Pendo.
Does that man tell you he doesn't know how I survive? Amewaambia kwamba hajui vile mimi ninaishi.
Salim, mbona uongei?
Hajui vile mimi ninaishi, hajui nakula vipi, nyumba yangu inalipwa vipi, watu wangu wanaishi vipi. Anajua hivyo, amekueleza hivyo.
Salim, si ujibu.
Amekuambia tofauti ya miaka zetu. Na siku zote mimi naona kama ana reason kama mtoto.
Sasa bwana Gidi.
Amekwambia na miaka mingapi na mimi na miaka mingapi?
Amesema wewe una 29, yeye yuko na 26.
I am 32 years old and that boy is born 86. I don't know 86 or 84. He's just a boy. Ushaona mtu ana reason kama boy. Na ikifika mahali naona huyo ni mtoto. He's wasting my time. He does not understand what is life. Ni mtu ako complicated. Na hakuna siku mtakaa naye chini akuheshimu kama mwanamke.
Yani we Pendo.
Saa zote atakupea stories za wanawake, oh sijui niko na fulani, oh sijui niko na fulani.
Pendo.
What is that? Yo, utakaa na lady wako chini uanze kumwambia vitu kama hizo za nini? Na unajua anakasirika.
Pendo.
Si mtu utakaa naye chini muongee anything. Please don't depend on me, please. Yani hata kama kungekuwa na chance yote mimi na wewe kukaa chini kuongea imeisha. Huwezi nipeleka kwa a national radio alafu nianze kuongea vitu personal kama hizo. What was that?
Nani unajua hapa ndio jambo, na hata wewe unajuanga hata tukiwa na wewe nasikizanga patanisho.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ai manze. Bwana Gidi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sema Bwana Salim.
Sasa hebu mpigie simu tafadhali, mjaribu tena kumuuliza sasa vile tulikuwa tumepanga, sasa hii mpango wote tumekuwa tukipanga ni hivyo ama vipi? Tusielewi sasa.
Sasa ndugu yangu, si umeshasikia vile amesema, anasema mambo yako ieleweki, na hata unasikia na kuita that boy, yani wewe ni mtoto kwake. Hayo mambo yote si ni ishara kwamba hataki mambo yako jamani? Lazima aseme
Sasa Bwana Gidi, unajua I'm just thinking about him.
about her.
My dreams are just reflecting love moment with him. I'm like I'm bewitched by the love.
You are bewitched by her.
Bana, siko desperate lakini manze najaribu. Sijui ama ni vile kwa Mjaruo na mimi Mkikuyu sasa sumbuana.
Sasa ndugu yangu Bwana Salim, mambo ya kabila inaingiaje tena jamani? Wewe
Sasa unajua Bwana Gidi,
niambie Salim.
vile nakwambia hawezi nielewa kweli, singekubali anielewe nikiwa pale Eldoret. Juu pale tunahimiza watu wachukue kura na tunaonyesha mahali watapigia kura. Sasa ndio sitaki kuhatarisha maisha yangu pale. Siwezi mwambia sasa, tulikuwa tushaambiwa hiyo maagizo yote na mzee. Sasa sikuwa nimwambie direct vile kuko.
Okay, ndugu yangu, wacha nimpigie simu mara ya mwisho akuambie msimamo wake, alafu tumalize hii kesi, sawa?
Ah, sawa sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tu, shikilia hapo kidogo tu mpate
Please enter your complete PIN number.
Pendo, tumalize hii story vizuri.
Do.
He. Ambia mambo huwa tunapitia hapa patanisho. Sijui kama Pendo, naomba tafadhali shika simu uambie huyu ndugu maneno ya mwisho.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sidhani kama Pendo ako tayari kuzungumza, na pia naona time imeenda sana. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba itabidi tumalizie patanisho kwa hapo. Na huyu kijana ni kama tayari amepata message. I don't think kama kuna Maelezo mengi ambayo angepata. Huyu mwanadada tayari anajua msimamo wake, na hata tayari amemwambia hata maisha yake anaishi maisha yake kivyake, na amesema hata yule rafiki yake mzungu ni rafiki tu, lakini vile alikutana huyu kijana alikuwa adhani kijana mmoja ambaye anaweza kuwa serious kivingine, lakini akagundua ni mtoto kwake. Hata namuita that boy. Huyo that boy. Wewe mwanamke akisha kuita that boy, you don't have any respect again, bwana Ghost Mulee. What is this boy telling me? We Otek truth.
Take truth.
Bwana Salim.
Yes.
Ashiki simu, mwanadada Pendo ashiki simu.
Sasa bwana Gidi, unaweza nipea tu dakika moja, tunajua nasikiza. Yule ndio yetu inaweka Radio Jambo kutoka asubuhi mpaka jioni.
Haya, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Pendo, najua tumetoka mbali. Kweli nimesikia yale umeeleza, ndio sababu kumesikia sikubishana na wewe. Tafadhali na kuomba rudisha moyo wako chini na tuweze kuishi vile tulikuwa tunaishi. Na kama itashindikana, juu nasikia siwezi ishi bila wewe. Sasa mimi nitafanya ujanja yangu sasa ndio.